Ni katika hafla ya kusherehekea harusi kati ya Fidelis na Simon katika kaunti ya Kiambu, ambapo ilibainika kuwa Simon alikuwa mraibu wa pombe ila sasa amerekebika. Hafla hiyo ilihudhuriwa na mkewe Rais Kasisi Dorcas Gachagua.
Our newest couple in town, Mr. and Mrs. Simon Kihara.
Kasisi Dorcas pamoja na waliohudhuria hafla hiyo wakijawa na furaha isiyo na kifani, kwani juhudi za kupambana na uraibu wa pombe haramu na mihadarati zimeanza kuzaa matunda. Kasisi Dorcas akitoa mfano wa vijana hao wawili kama kielelezo bora kwa vijana waliosalia katika uraibu huo.
This is what we want. We want families. We want men to become real men. We want my boys to have homes, to become fathers, to become leaders. And now you can see we have a girl there called Fidelis. Now tell me, if he had not come out, who would have married my daughter?
Kasisi Dorcas alisema lengo kuu la kuanzisha vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu ni kulinda kizazi cha sasa na kijacho dhidi ya kuangamizwa na jinamizi hili.
The Boy Child program was meant to make sure that we get our boys from drug and alcohol addiction. We pray for them, we mentor them, we rehabilitate them, and they become what they have become. When we began the war on illicit brews and drug and substance abuse, we had predicted many outcomes, and one of them is what you can see here.
Mkewe naibu rais akidokeza kuwa afisi yake italegeza kamba katika vita dhidi ya pombe na mihadarati, huku akiwatia moyo jamaa za waraibu wa pombe na dawa za kulevya kuwa hivi karibuni suluhu itapatikana.
You all know that there are counties, countless parents and siblings who may have lost hope for their loved ones battling with addiction. Today, I urge you never to give up, because you can see God is able to transform and God gives our children a second chance.
Amewahimiza wanandoa hao kudumu katika sala, kwani alipo Mungu na upendo utazidi kusheheni.
Be in the church. Continue walking with the people who have mentored you. Be discipled there.
Isaac Musyoka, Undugu TV.